Pesa si soda tu.
Pesa gani? Pesa gani unipatia wewe?
Hadi viatu umevaa.
Si uchukue maviatu, kwani maviatu ni nini?
Nani alinunua hii kiatu? Si
Yaani kuulize mimi ukiniangalia miaka yote kwa hizi simu yangu venye umeangalia, unataka kuna mahali mimi nakucheat ama nakupeleka mbaya mbaya?
Hizi ni mambo gani mnafanyishana? Wewe unauza, unafanyanga donation and you're not telling your husband.
Lakini pesa napeleka wapi?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Kama box. Wazito. Habari zenu? Mi naitwa Sam. Sijui kama naweza ongea na nyinyi kidogo. Si tuna work na Eastern TV na tuko tunaongea ongea na wasee. Tunaomba subscribers kwa channel yetu mpya ambayo tulifungua juzi. So
Subscribe kiaje? Unatafuta subscribe kiaje?
okay, tunafanyanga kazi kwa mitandao na mostly tunaambianga watu watusaidie na subscribers pale kwa YouTube. Because unajua 1 plus 1 is equals to 2.
Eh, tu.
So the moment nimeona pale nimesema kidogo niongee ongee juu hapa kuna watu wanapita pita, tunaomba subscribers wetu wengine wanatuambia hata waelewi, lakini nyinyi
Sasa hata mimi sielewi ni kiaje sasa.
subscribers ni unachukua simu yako alafu unatusaidia, hata wewe unaweza waomba tu. Wazito ni aje?
Fiti.
Si tunaitwa Eastern TV eh? Tuko hii mtaa tunaombaomba watu subscribers. Yeah, tunaambia watu watusaidie na subscribers. Naona mko na
Oh.
Ndimi.
Mimi nimesubscribe, mimi nakujua.
Umesa, unanijua?
Eh, Eastern TV.
Naitwaje? Unaona sasa kuna mtu anatujua. So ambia mzae basi atusubscribe.
Mimi nawajua.
Ah.
Wewe una watching nini kwa YouTube wewe?
Nitamwambia.
Sisi jo mambo zetu ni ngumu.
Ni gani? So unaona sisi strangers. Sasa kama huyo anatujua, ulianza kutufuatilia nini?
Eh, mimi nawajua. Kutoka I think 2024 huko.
Sichukui namba ya mreshi wako, lakini nataka nikifika nyumbani naweza msupport na kitu kidogo yenye ndapata.
Haina mambo.
Napenda kusupport, niandikie namba yako hapo.
Oh.
By the time unafika tu kwa nyumba hivi, nakuwa nimekufanyia mamambos.
Eh.
Hii mtaa mtatuona sana mzito. Usikula maembe upromote wenye wanakula maembe huko na sisi utupromote.
Yenyewe.
Alafu nyuma kuna mtu kuna kamera kule utaiona.
Oh.
Oh.
So nimesema niongeongee na hawa.
Eh.
Kama wewe unatujua,
Mm. Kwa hivyo hii video ya leo niende niitafute.
enda uitafute leo.
Nitajiona.
Huyu ni mtu wako ama
Eh? Ah ah.
Hauli besti tu.
Ni Arif tu.
sikuwe ni bestie chubui. Mzito, make sure umetusubscribe.
Naweza takusubscribe, si ndio? Ati nikumbushe tena?
Eastern TV.
Eastern TV.
Atakuonyesha.
Haina maneno. Utani guy.
Italeta jina gani?
Italeta Nelly.
Manze, shukrani sana Nelly eh.
Eh, poa, asante.
Umjuni wako?
Eh, huyu ni mjunia wangu.
Uko single ama uko na mtu?
Eh, kwa sasa niko single.
Kama uko single chukua huyu. Kwanza huyu ni vibe sana.
Hapana, huyo kuna mtu kwanza anajua mtu wake.
Unaona? Shukran eh. Unaona sisi sasa si strangers. Unaona kama hao sasa. Huyo ni mtu ambaye ananijua, anafuatilia. Kwanza anahitaja vizuri Eastern TV. So ni kumaanisha anatujua. So ningekuwa mwizi, ningewasimamisha hapa kweli. Mzito unaitwa nani?
Mimi naitwa Ken.
Ken. Mama unaitwa? Lucy. Lucy na Ken. Nimeona umeshikana mkono pale kidogo, nikasema ile zawadi niko nayo kidogo leo ni nipatiane. Na leo si free. So unaona nimeanza kupeana zawadi kwa hao. Kuna hii mambo ya Valentine's eh? Tumesema tuendi kuacha watu kama wamelala njaa. So tukasema kuna trip ya Naivasha na pia tukasema Naivasha pale tunapeana ofa ya 5000, alafu tunapatiana 5000 ya accommodation, alafu tunapatia total leo nataka kuwatumia 15,000. Ni sababu nimeona mmeshikana, ni rare sana hii season yenye tuko ya Valentine's watu kutembea kama hawashikani.
Eh, kama hivi.
Unaona venye mmeshikana shikana hivyo, watu kutembea kama wameshikana, it's so rare. So nilikuwa nataka kuuliza nyinyi wao wamerukana, wewe ni bibi na bwana ama nyinyi ni mabeshte?
Mhm.
Na hii area kuna couple mingi hii area, unaona ni couple ingine pia inapita.
Ah, huyu ni bibi yangu. Eh.
Bibi na bwana ama mabeshte?
Ah, huyu ni bibi yangu huyu.
Oh, bibi yako ama ni juu umesikia kuna zawadi?
Hapana, babe, si mwambie. For 3 years.
So kuna ule jamaa ambaye ana record na kamera pale, nilikuwa nataka, sina ubaya, mimi nataka tu mnipatie 10 minutes.
Eh? Eh.
Hata subscriber si lazima hata msubscribe. Nyinyi mtaona mazuri yenye tunafanyanga.
Give me 10 minutes. Muongeleshe tu wasee wenye waaminingi kuna ndoa. Nimesikia mmedate for 3 years. 3 good years. Mko na familia?
Eh, huyu ni bibi yangu.
Watoto wangapi?
Hatuna mtoto, tuko kwa harakati.
Mtoto bado.
Harakati ya kutafuta watoto. Manze, nilikuwa nataka kujua, msinipee kisogo ati muende tu hivyo. Nataka tu tusimame hapa kidogo, dakika tu 5, mniongeleshe watu wawili watatu. Alafu kuna kakitu nataka kuwekea. Kidogo tu nipee tu dakika moja.
Sawa sawa.
Nikuwekee ka microphone. Kwa kina ndoa kukoaje?
Ndio kuko poa, lakini hakuwezi kosa nini milima bonde kidogo.
Milima na mabonde iko sangi.
Kidogo
Na kina kazi.
Ona tumikate kidogo kasoda nini nini.
kidogo tu.
Kwani leo ndio ama isikuwe ni leo umemteka?
Eh. Hapana. Sasa ndo nimetokea job, kanipigia simu hata imetokea saa hii.
Oh, tusimame tu hapa kidogo.
Tukakujanisha hii.
Hapa hivi naona mame hapa hivi.
Ah,
Kidogo hapa hivi pale penyewe. At least tunaweza ongelesha watu wawili watatu. Watu ambao waamini ambapo kuna songa pande hii Mr.
Sawa sawa.
Ken.
Hapa hivi.
Yes.
Ah, sawa sawa.
So ile ndio kamera yetu. Hello guys. Hello. Habari zenu? Kindly subscribe to our YouTube channel which is Eastern TV, eh? Tafadhali, tafadhali. Mama hataki kuangalia kamera. So chenye tunafanyanga mostly tunaambianga watu. Sijui kama tumesimama mbali. Director, tumesimama mbali ama tukuje hapa mbele? Ah, good. Hapa tuko vizuri, tunaonekana. Bro, kuna mtu ambaye ako mahali na haamini ya kwamba kuna kuanga na ndoa. Unaweza taka kumwambia nini? Lakini naona unachomeka, najua nataka utokee vizuri, songa hapa. Ndawasongesha hapa tu, hapa hivi.
Hapa hivi. Hakuna shida, hakuna shida.
Good, hapo hivyo. Good, hapo hivyo. Lucy na Ken.
Bibi, hebu niweke hapa. Eh.
Hii jua inataka watu wamejipanga.
Eh.
Mkate na soda.
Baridi kwanza.
Soda baridi.
Eh.
Niulize, kuna mtu anawatch saa hii kwenye TV yetu.
Eh.
Anashindwa 3 years. Na umemanage aje kukaa na mtu for 3 years? Nimesikia hamna familia. Challenges ni gani katika ndoa?
Challenges huwezi kosa kama kawaida. Kitu ya kwanza si unajua wanawake venye nakuanga sometimes unapata kuna mamudi zake. Sometimes umekuja kwa umechelewa, umetokea job, kazi imekuwa mingi. Ukifika unaanza kuambia mambo zingine, lakini ni mambo ya kawaida tu.
Oh. For 3 years imekuwa hivyo? Lucy, challenges ni gani katika ndoa?
Yes. Challenges ziko lakini si mingi. Unaelewa mtu wako lakini kidogo mnaongea
Mnaelewana.
Eh.
Mshaipigana for the 3 years ambazo mmekuwa pamoja?
Aha. Ilikuwa tu siku moja, acha nisidanganye.
Ni nini kulifanyika? Lucy?
Mambo za nini?
Mlipigana vita ama ilikuwa ni
Ah, ilikuwa tu moja tu ya kunini.
Lucy, unataka kutuambia nini? Alikutandika?
Kidogo ilikuwa tu ile ya kukumbushwa,
Ilikuwa nini? Ulikuwa umesahau nini yenye unakumbuka?
si kusahau, kukumbushwa we are in this together.
Eh.
Oh, so ulikuwa umesahau that you are in it together. Ulikuwa ushasahau. Na kuna mtu watu wanawatazama saa hizi, eh? Lucy, na wanajiuliza 3 years, nimesikia ukiniambia that hamna mtoi, mko katika harakati. Mnaishi nyumba moja?
Eh, tunaishi nyumba moja.
Of course.
Kwa nini mnaishi nyumba moja bila okay, familia ama mpango ni gani?
Unajua wanasemanga time ya Mungu ikifika ndo poa.
Oh yeah, ni kweli, ni kweli.
Sasa hiyo ndo watu tunangojea bado.
Wanaulizanga hivyo sababu unajua watoto ni Mungu anapeananga.
Ah.
Na mi pia nasemanga hivyo sababu I like calling people majina ya heshima. Kuita baba nani na mama nani inakaanga jina ya heshima kabisa. So niulize, na kuna mtu ambaye amekuwa kwa relationship, Lucy, na ameshaboeka, amekuwa kwa relationship for 2 or 3 days.
Eh, kweli.
Sasa hivi hata ashaboeka kwa relationship. Na unaweza taka kumu-encourage nini? What has made you kuwa kwa relationship for all those years na uko too strong?
Oh, naweza mwambia si rahisi, lakini as long as you understand the person you are with, na alafu vitu zingine si usiambiwe, jiambie pia. Man is to error. Unamcorrect anakucorrect.
A man is to error, but a woman is to Juu ushapigwa.
Tuseme
Ushamtandika?
Sijai mtandika lakini nikapewa chance.
Unaweza unafikiri ati ukapewa chance?
tandike wiki mwili yote. Eh, babe unaweza kunigonga.
Chance gani utapewa? So unaweza ni nini nafanyanga ufeel kwamba unaweza mpiga? Ni nini?
Okay. Siwezi mpiga hiyo rik nimuumize ati hadi tuende, ni ile tu rik.
Ama is kidding, you are just kidding. Inaweza kuwa ama ni romantic war.
Nisikie tu hata mimi nime
Ukiona mwanaume akupiga, kuna sababu ambazo zimefanya akakupiga. Na sisi tunasemaga mwanaume mzuri ni ule mwenye ana correcting mke wake. Heri ule mwenye alikupiga kuliko mwenye angekufukuza. Unaona? Na ukiona akikutandika, is he a violent man?
No.
Na wewe ni violent?
Ah, kwa sana.
Mnakuanga tu hivyo cool. Aki mnakaa vizuri hadi nafurahi bana. Unajua tumekuwa tukitembea na Ido for the longest time ever. Mimi nasemaga ni vizuri at least hii pesa yenye tuko nayo 15,000 tunapatia watu badala ya kushitu. Kama juzi tulikuwa hapa tukapatana na couple lingine pale, tukawazawadi, watakuwa wakuja kwenye studio zetu wanaongelesha watu. We want at least 15 couple wenye tunaweza wafanya wakuwa ambassadors wa channel yetu ambayo ni Eastern TV. Najua ushaonekana kwa TV Ken?
Ah.
Hata kwa news ukipita tu hivi.
Ah, yeah.
Unajua nakwambia hivi, nakuuliza hivi sababu gani? Nataka kupatia hii chance at least uongeleshe president. Najua kwa hapa anakuwatch. Ako kwa Eastern TV anakuwatch saa hizi.
Eh.
Unaweza taka kumwambia nini kuhusu economy ya Kenya?
We. Saa hii ni ngumu.
Assume saa hii uko kwa news saa hii venye Kasongo ametupeleka maisha venye.
Saa hii ni ngumu kung'ang'ana. Kama saa hii mpaka kazi hii, saa hii imekuwa ngumu. Ajaribu atupunguzie maisha kidogo.
Maisha ishuke.
Ishuke kidogo.
Hakuna kitu specific unaweza taja kuhusu hiyo mambo yote?
Maybe tuseme mambo ya nini, environment.
Employment.
Ajaribu sana aandike vijana. Juu vijana huko wanateseka.
Oh. Wewe unafanya shughuli gani?
Wakiteseka, wakiteseka wanaingia kwa nini? Wanaingia kwa ma drugs, wengine wanaingia kuibia watu usiku, ukitokea job usiku.
Ni kweli.
Mpaka mimi kazi nafanyanga sometimes natokeanga usiku.
Oh, okay.
Unaona eh? Unapata mpaka uchukue boda kupeleka mpaka kwa gate.
Okay.
Huwezi tembea miguu. Sana nafaa angalia hapo sana jamaa vijana.
So vijana unajua wanakuwa wengi sababu wako unemployed. Ni kweli. Na mama, unaweza taka kuambia serikali nini?
Yeah.
Wewe hata ambia bibi ya Ruto sasa. Hebu ambia bibi ya president kitu atutetee kwa hii mambo ya maisha.
Atutetee kama sisi wasichana. Mambo na sanitary pads kwa shule, like hizo shule ziko huko unapata pia zenye ziko huku, lakini tuanze huko chini like hizo pia juu like mtu au mwenye ameanza periods, unajua sometimes huelewi hizi ni nini.
Aha. Ndani ndani.
Like ukiwa na hiyo pad ukivaa like pia utakuwa comfortable, utaweza kwenda shule.
Ni kweli. Aha. Ah.
Hizo sana hizo mambo na vitu za wasichana wasichana.
Okay. Wow, interesting. I hope our president umeweza kusikia hii maneno yote, na mimi nilikuwa nataka kuuliza, kuna zile vitu mbaya mbaya zenye mnakumbukanga, but can you tell your wife kitu tu mzuri ulitamani kumwambia na hujaimwambia kwa maisha yako yote?
Babe. Ni nini? Si unajua nakupenda. Mimi niko willing kuwa na wewe. Mimi sitakuacha.
Wow.
As I promised you, ni mimi na wewe mpaka mwisho.
Wow.
Sawa?
Interesting.
Love you.
Love you too.
Lucy, kitu poa unataka kuambia mzee wako?
Yes.
Ama mmeona mko kwa TV mkasema mturingie. Hata si tutapata tu watu wanatupenda bana.
Hatuwezi warigia, tunaweza kumwambia ni unajua anajituma sana juu yangu na future. Endelee hivyo. I'm here to support him.
Wow, interesting.
Thank you.
Ukienda hivyo unasikia kidogo ku give up, unakumbuka uko na msupa.
Ah, poa.
Wow, wow, interesting. Wow. Nyinyi mnakaa vizuri hata okay, I'll be creating time. Mnakuja kwenye studio zetu, mnaongelesha watu na at least mna motivate kuhusu mambo ya maisha. Ndoa ni ngumu, but finding people who love each other, watu wamebeba kakoka kaa unakamkata, najua hapo pia paezi kosa vitu zingine za mapochopocho. Kwanza hata sijui kwa nini unajua sijaitembea kwa hii place nikakosana na mtu. Unaona, huyu jamaa tumekutana naye pale, si alikuwa anakula maembe? Hii area kwanza watu wanakula maembe sana. Unajua ni msimu wa maembe. Lakini nimeshtuka, nilikuwa na expect nakutana na nyinyi mmekula maembe, but you look so good, you look so presentable, mnakaa watu ambao wanapendeza.
Thank you.
Nataka kuwa release mwende shughuli zenu, but niko na kitu kidogo nilikuwa nataka kuuliza. For the time that we've been together, those 3 good years, kuuliza tu, sijui ndaiput aje juu sitaki sound vibaya, but nilikuwa nauliza leo hii usikie that mama, usikie that your husband ako na kampango kakando kule, upewe tu moshene, unaweza fanya?
Okay, Nitamkalisha tu chini nimuulize ni nini yo hapati nyumbani, msichana ako na nini sina, ama ni kitu naweza, kama hiyo kitu aliona naweza tafuta, nitatafuta nikae na
Ah, hivi.
Na ni kama ni nini?
yeye.
Ni nini hiyo inaweza fanya atafuta?
Na hata
Mi naweza kweli? Hmm? Ushaisikia hata siku moja? Ah.
Oh, bro, na wewe usikie that mrembo wako tu usikie tu. Unajua mshene zinakuanga all over. Sijasema amefanya ama sijasema wewe umefanya. But upewe tu udaku that your wife ako na kampango kakando, unaweza fanya nini?
Kitu ya kwanza, mtu ukimwona hivyo, yeye ni mrembo, yeye hawezi kosa kupendwa. Hebu ona Hawezi kosa kupendwa.
Hiyo ni yako, mimi siko hapo. Si ati si mrembo. Yeah.
Lakini inaweza kuwa ngumu. Juu huyu mtu namtrust sana. Nimempatia maisha yangu yote. Na nashindwa ni nini mbaya sana imemfanyia ikabidi afanye hiyo story yote. Inaweza kuni break vibaya sana.
Usha expect that ushaifikiria tu ukuje upewe hiyo udaku?
Hata sijaiota.
Nataka tufanye hivi swali tu, Lucy.
Yes.
For the time that you've been together with your husband, ushaishika simu yake?
Yes. Once once.
Yeah, babe, si unashikanga.
Once once, si daily.
Ukifanyia nini?
Tulisema tukufe na nini? Na ulcers. Lakini si ukema.
Ati ulisema mkufe na nini?
Ulcers.
Ushaishika simu yake ukakufa na ulcers?
Ah ah. Lakini tulisema kidogo usiitikie ukimwi ikupate. Magonjwa yani, not that specific niyo.
Ehe. Kaswende, ukimwi, gonorrhea ni mingi.
Cha tu stress inakutandika tu. Alafu unapumua.
So unashikanga simu unaangalianga nini?
Unaangalia kidogo. Waliongea na nani? Amekuwa aje? Hiyo simu kidogo.
So unashikanga akijua unashika.
Nashika akijua juu sometimes nitaenda kulipa duka nayo. Sasa nikirudi wakati wangu.
Oh. Kuja ukichokora.
Oh, hivyo ndo unafanyanga.
Na bro, ushashika simu yake?
Ah, mi sijawahi.
Yaani yako inashikwa na ushiki yake.
Sijawahi. Hata sijaifikiria.
Si inafaa ikue tit for tat, akishika na unashika.
Ona hii simu ukitaka vizuri, achana nayo. Juu ukiigusa kwanza bibi, unaweza pata mambo hata unaweza pata maybe hata ni brother yake, unaongea naye mchat, ni aje my dear ama kuhusu, utaanza kufikia mambo ingine. Sasa mimi sitakangi. Juu mimi namtrust, mimi namwamini.
Iko hivi, challenges zetu. Kwanza ningependa kuuliza, umemsave aje kwa simu yako?
My boo.
My boo. Au umemsave aje?
My man.
Eh?
My man.
My man. So umeseviwa my boo na wewe ukamsave my man. So ni wewe ulijisave ama ni yeye alikusave?
Ni alinisave.
My boo, my man. Romantic sana. Kuna wengine nilipatana na mtu akaniambia amemsave sijui Pepe Chulo. Ushaisikia Pepe Chulo? Nimelearn vitu mingi kwa hizi streets. Unajua kabla Pepe Chulo ni sijui ni Kispanyora Pepe Chulo, hata unafaa umsave Pepe Chulo.
Pepe chulo ni nini tena?
Eh? Pepe Chulo.
Babe, nafaa kuita Pepe.
Pepe Chulo, Pepe Chulo.
Kwanza Pepe ni kitu kali.
Pepe.
Hey.
Saa hiyo ni Pepe Chulo. Pepe Chulo. Inakaa
Hii inakaa jina ya pombe hivyo.
ni kitu kama podi podi hivi. Inakaa podi podi podi. Anyway, chenye tunafanya tumekuwa unajua watu wengi siku hizi wako na mambo mingi za uongo. Unaweza kutana na nyinyi hapa mnichoche. Nipe mdomo mingi hapa. Lakini by the end of the day kuna ile ukweli. Nilikuwa nataka kujua. Tunaweza fanya tu challenge ya kupitia simu yako. Alafu tupitie simu yako ama tupitie simu yako alafu tupitie. Tuangalie tu umemsave aje hiyo my boo.
Sawa. Acha nianze.
Saidie. Uko na confidence bro.
Ah, sinajua.
Unajijua na wewe nisaidie na yako pia. Nini una delete? Acha tuziangalie, acha tukae na zote mbili.
Naeka fingerprint.
Nikuulize. Mama.
Yes.
So tukipata another lady mwenye umemsave jina zingine apart from my boo, ufanyiwe nini? Unatafutanga chance ya kumtandika kofi. Eh? Hiyo ndio time utamtandika.
Sawa, huwezi pata.
Bro, kama kuna chochote ndipo unafanya, unaenda kulima makofi hapa. Sema tu saa hii mapema.
Hauwezi pata, hakuna.
Nipatie namba zako tatu za mwisho. Unaona venye amejitayarisha. Na sikutafutilii makosa mimi.
Namba zako za mwisho naangalia kwa simu yake.
082.
082. Fanya mikono hivi, tayarisha. Fanya mikono, rub your hands. Are you ready for this? Are you ready for this? Bro, utalimwa tu makofi hapa. Eh?
Ah, ah, huwezi.
Mzito? Ni aje? Sisi tunaitwa Eastern TV. Naona umeshika smartphone, eh? Hapa tuna sanitize hii couple. Tu subscribe, eh? Wazi, shukran, shukran.
Babe, huwezi pata kitu hapo. Si nakwambia.
Amemsave nani? Food ni nani? Food ni nini?
Food si ni chakula.
Niangalia kama kuna chochote.
Sawa, angalia.
Okay. Oh, ni mambo zenu za food. Oh, huyu ndio mtu anakupeanga food kwa job.
Eh, wanatuleteanga food.
Mzee, unajua kila cheating yenye tunapata hapa. Slap ngapi? Tuweke ngapi? Mbili. Moto moto ya pande hii na pande hii. Haya. Are you ready for this?
Sawa.
Tuangalie babe.
Mm. My boo.
Oh, hiyo ni yake. My boo, si ndio?
Oh. Unatafuta jina babe.
Eh, tuangalie kama una cheat. Nothing.
Mm.
Uko una delete. Hapo zenye umedelete mami.
Eh?
Oi. Taran taran. Taran taran. Ken.
Mimi nakwambia hapo huwezi pata.
Kuzo John?
Hiyo ni kuzo.
Kuzo wako.
Mm.
Angalie CUM. Naandika CUM ikaleta cup. Kwa nafikiria ni kam.
Ah! Who was coming?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi hapa. Na venye mresha hapa amejitayarisha
Who was coming?
Hawezi pata kitu hapo.
kuwekelea.
Umeamini?
We are counting.
Mm?
Mambo Ken, kam nikushikia white cup moja.
Eh.
Unaona hiyo kam zinakuja mingi. Oh, unapenda white cup, eh?
Eh, mambo yangu haya.
Lakini ni za come.
Kam tunaangalia.
Eh.
Angalia kam, acha tuangalie eh. Pregnant. Inaweza kuwa unakataa kufanya hao huyu pregnant, kuna wenye unaekelea pregnant.
Eh.
Eh?
Acha tuone. Hakuna.
Nothing. Ai, mimi siamini bana.
Ah, hiyo ni ukweli.
Eh?
Eh? Mimi nakwanga roho ama ni aje vipi? Hmm?
Tuone.
Mm.
Tuangalie gani ingine? I love you.
I love you pata zake.
Oh, yako.
Mm.
Naona unapigiwa. Huyo ni nani?
Sister.
Shika simu. Nani sister yako? Inaweza kuwa umemsave sister na ukuta ni
Ni Johnny.
Hello? Yeah? Uche na uru. Aha. Nĩ mwaheo ndawa? Oh.
Umeamini hakuna.
Unajua siamini uko loyal, bro. Mimi siamini ukuli slaps.
Sawa basi nĩgũkũhũrĩra. Sawa.
Huwezi pata.
Bro. Ni sister yako?
Yeah.
Kuna shida?
Ah.
Bro, what is the secret of wewe kukuwa loyal?
Eh.
Kuwa mtrue kwa bibi yako.
Wewe unafilaje? Imagine uta mlima kofi. Hakuna kitu.
Kuwa tu mtrue kwa bibi yako.
Hebu niangalie kwa direct messages. Ziko wapi direct messages? Oh, ndio hizi.
Ndio hizo. Hata huko.
Na venye Lucy amejitayarisha. What I'll do, Monday ndawaita kwenye studio zetu, mkuje muongelesha watu kuhusu mambo ya relationship.
Aha.
Alafu after that we can now at least wafanye officially mkuwe nini ambassadors wetu wa. Na si imaanisha ati leo hampati pesa. Pesa nayo mtaipata. Shika hii. Ongelesha mtu ambaye amekuwa akicheat bibi yake.
Sawa sawa. Mimi nitawaambia kitu moja. Ona ile kitu wanaume anatafutanga huko nje. Niyo tuko kwa nyumba bado. Unaona? Sisi mtu wako vizuri, muunde vizuri venye anataka. Kwa unapendanga demu anakaa hivi, tengeneza bibi yako akuwe mzuri. Wacha na wengine wao wa nje.
Hao wa nje waachana na wao.
Achana na wao, utajiletea mambo mingi sana. Kuwa tu mtrue na familia yako.
Niwekea password. Ni nini wasiwasi mama?
Eh?
Ni nini wasiwasi?
Niko sawa.
Kuna kitu yote unafanya hapo unaweza taka kutuambia?
Kitu kama gani?
Yaani unajua unakaa wasiwasi.
Niko sawa mimi.
Okay. Nipatie namba zako tatu za mwisho tu.
141.
Okay. 141. 141. Umemsave aje?
My man.
My man.
Are you running?
I'm not running. Jane, umemsave na emoji love. Ni nani? Huyu Jane, umemsave na emoji love? Jane.
Ni dem.
Unasevaje dem na emoji love? Kwani wewe na wale wengine mnapelekana?
I must appreciate.
Usiniangalie visexy ati nichanganyikiwe. Unaona venye bibi yako ananiangalia. Angalia hivi ndio nichanganyikiwe bana.
DJ DJ ni mgani?
Ha?
Okay. I save all my friends with emoji. Yeah.
But you umemsave my man without an emoji.
Hajaniweka.
My man.
Without an emoji.
Iko na my.
Oh, hiyo mine ni kama emoji.
Oh.
Ni mine.
Sitaki kuwekelea vitu. Tuangalie. Tuangalie babe. Tusiende hata mbali. Who's Josephine?
Josephine, a girl. My friend. My ushago friend.
Unamsave na okay. Mademu wote umewasave na emoji. Okay. So tuangalie. I'm very neutral by the way. Hapa siekelei mtu yoyote. Bro, rudia namba yako tena.
141 mwisho.
141. Kidogo. Acha niongee na mzito hapa kidogo.
Nani mimi?
Eh, tu tuongeongee hapa.
Aje.
Bro, kuulize. Sitaki udemu yako asikie, lakini nataka tuongee kama wanaume hapa. Lucy, Lucy, Lucy.
Yes.
Patia 1 minute. Kuulize. How strong are you? Uko strong aje?
Kiaje? Kivita ama?
Ah, si mambo ya vita. Kweli strong, ukisema strong inaweza kuwa inamaanisha vita.
Oh, hiyo ingine.
Strong kwa kiakili.
Ah, mimi niko sawa.
Leo hii uambiwe mtu fulani amekufa, unaweza mhandle aje?
Sikia mtu amekufa.
Uambiwe rafiki yako amekufa, uambiwe kitu fulani amekufanyikia, unaweza fanya nini?
Kwanza mimi na take time. Natulia. Naanza kunini pole pole kuprocess mos mos.
Bro, manzi yako ni mrembo sana.
Nilikuuliza tu swali. Usikie na cheat kule nje unaweza fanya nini?
Mimi inaweza uma. Lakini naweza jua kiini afanya hivyo. Kwa nini nafanya hivyo?
Kuna message ya kusomea hapa. Jamaa anaitwa Jakes. Alimwambia before tuendelee hata tusome. Mmekuwa mshaitafuta kujaribu kupata mtoi?
Sana.
Kwambia.
Every time.
Kwambia.
Mara sasa anasema bado hujabahatika. Hata tulikuwa twende hosi siku nyingine hapo. Tujue shida iko wapi.
Okay. Huyu jamaa anaitwa Jakes waliongea hivyo akasema she has not conceived for the past 3 years. The doctor said egg donation can be done anytime this January. Kawambia, I'm on it, Jakes. We need to abstain from sex for at least the 2 days I'm not feeling well. Huyo ndio alimwambia. Jakes akamwambia, all is well baby. Even if you refused to carry my child, even if you refuse to carry my child, egg donation is the only thing I can do, yet I'm used to it. Akamwambia, okay, okay, my love, our future is bright. I love you. Ukisoma hizo message unafikiria zinamaanisha nini? Rudia tu zote.
Yeah. Nilikuwa na donate mayai.
Hii ni donation. Kuna kitu anafanyanga donation, egg donation. Egg donation ni kumaanisha nini? Bibi yako anafanya kazi gani? Usilie bro. Hii ni mambo ya life. Kugongewa ni constant.
Anafanyanga salon sometimes.
Salon.
Mara sijui naenda sijui wapi.
Hii figure unafikiria ni ya salon?
Sawa. Acha niongee na yeye.
Na.
Babe. Kwaje? Kuulize. Jakes ni nani?
Nani?
Jakes. Si nikuuliza, nimeuliza tu. Kuna mtu anajua anaitwa Jakes? Hamjui?
Nimefanya nini?
Ah, nikuuliza nimeuliza. Nauliza kama kuna mtu anajua anaitwa Jakes. Ni nani kwako?
He's not a friend.
Okay. He's not afraid. Ni nani? Tunajua. Mnafanya kazi gani na yeye? Yaani kuulize mimi ukiniangalia miaka yote kwa hizi simu yangu venye niangalia, unataka kuna mahali mimi nakucheat ama nakupeleka mbaya mbaya? Basi niambie ukweli, mimi si mtoi.
Na mimi sikucheat babe.
Au ni cheat? Miaka 3, si ndio? Hatujapata mtoi, si ndio? Kwa nini?
Nilisema tunangoja time ya Mungu.
Unaweza kuwa na kitu, kuna kitu najua zaidi hapo. Hakuna kitu najua zaidi hapo. Hii ni nini? Kama hakuna. Tena wacha hivyo, hata mkimaliza mnaitana maka bibi hapo, my love. Sijui I love you. Unatuma emoji za love hapo za mapenzi, si ndio?
Emoji.
Jakes.
Okay, Jakes ni nani mama? Are you cheating on your husband?
I'm not cheating.
Ah, ni nani huyo?
You are not wa hiyo ni nini basi?
Si mnasema mnaambia I love you, babe, I love you.
Kama hakuna ni nini kwa hapo?
Ni nani?
I'm not cheating. Ni biashara.
Biashara gani?
Biashara gani?
Ya kuuza mayai.
Mtu anafanya biashara na mtu anaitana babe.
Kuitana tu Rick, haimaanishi anything, ni kuitana.
Babe, mpaka jina I love you. Unaambia unaweza biashara huko mnafanya biashara ati I love you. Kuna I love you mpata kwa simu yangu hapa. Mwisho ipata kwa simu yangu jina I love you. Ni nini umekosa wewe kwanza?
Huh?
Mbona kutreat vibaya wewe? Mbona kutreat vibaya? Ushanipata na dem mahali popote hivi. Tena mimi nashindwa, tumekaa na mtu miaka 3. Mtoi bado, mtoi bado, kwa nini? Uliingia kwa ndoa ukijua kuna kitu unafanya kwa nini? Mbona unipotezea time wewe?
Poteza time. Na niliingia kwa ndoa kama hakuna kitu nafanya.
Na hiyo mayai unauza ya nini?
Unataka kujua nauza kwa nini? Eh?
Unauza kwa nini?
Unataka kujua nauza kwa nini? Unataka kujua nauza kwa nini? Uko na hiyo time ya kusikiza kila kitu.
So ni kweli unauzanga?
Of course.
Sasa nikuulize, hey, bro. Sikia, sasa nikuulize kitu ya kwanza. Unaenda unakaa hivi kwa mtu kwa mwanaume hivi unatolewa mayai, unatolewa mayai, unatolewa mayai hivi.
Na inatoleango aje kwanza?
Eh.
Depends na daktari umepata, inaweza kuwa surgery ama mnaweza tu.
Ndio maana huwezi kunipatia mtoi.
Na naleta mtu huyo kule nini?
Wako ni wa kuuza. Hakuna nini aje. Hii ni nini?
Ukitoka kwa nyumba saa 1 unarudi saa ngapi? Hata ukirudi
Sasa kama niko job na kama kazi kuna shida sometimes, unajua si lazima niende kazi kila siku, si ndio? Unajua sasa hivi situation niko.
hiyo pesa yenye nauza mayai napeleka wapi?
Unapelekanga wapi?
Na sinafanyanga nayo vitu kwa nyumba.
Aha. Ushainiambia ati nafanya nauzanga mayai, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi.
Lakini si umekuwa ukiona hiyo pesa inaenda wapi? Kwa hii nyumba ni nini hakunaga?
Nini?
Kwa nyumba ni nini hakunaga?
Si mimi nafika nafanya kazi ya salon.
Saro. Nauzaga mayai.
Hebu sikia huyu. Hebu sikia maneno.
He? So you do egg donation?
Yeah.
Na Jakes ni nani? Juu anakuambia ulikataa kumzalia. Ulikuwa unamzalia kama nani? Kama mwanabiashara bado?
Ah, ah.
Alikuwa nani?
Alikuwa rafiki.
Rafiki kiaje?
Ulikuwa umzalie kama rafiki, so unaenda kuzalia marafiki zako.
Uzalie rafiki.
Sizalii marafiki. Eh. Aliona nakaa vizuri naweza kuwa mama wa mtoto wake. But nilikataa. Sikuzaa na yeye.
Alafu mkaanza biashara ya kuuza mayai na yeye. Unaweza kusema hiyo jina nasema jina I love you, mlikataa kiaje na bado mna chat na yeye?
Umepata message ngapi?
Bro, hebu sikia mimi.
Unateta, unateta. Umekuwa ukifanya kila kitu. Umeangalia kichwa yako?
Nini? Kichwa ikafanyaje?
Wewe umeiangalia, umeiona vile inakaa. Hiyo pesa yenye unasema unauza mayai.
Si watu ni kujisort mtu wangu. Hey.
Lakini si niliona pesa yako si enough.
Si enough kia nyumba nalipaka, nikipata pesa nalipa nakupatianga, si ndio?
Si mambo na kulipa pesa, tunafaa kukaa vizuri, kulipa nyumba, kufanya nini?
Nini ingine?
Nafaa kuwa nakaa vizuri.
So unaona uze mayai na usinizalie, si ndio?
So kichwa yako ilifanya nini? Ni nini ilifanya?
I had to kunyoa nywele juu pesa tuna pesa haitoshi nini sijui nini.
Sasa kunyoa itakuwaje? Si bado uko smart hata ukinyoa. Kwani lazima ushukwe?
Ah, lazima nishukwe, lazima nishukwe.
Ni lazima ushukwe? Huyu mtu nitamfanyia nini? Imagine mtu nikipata pesa. Huyu kitu ya kwanza kupata ni huyu. Pesa napatanga kila siku. Aya, nikienda kunini? Nikienda kazi ni yeye. Sikatai kazi yangu si lazima nipate kila siku. Si ndio?
Nikikuja kwako nilikuwa na nywele. Na si nilikuwa na nywele refu.
Basi mbona uliingia kwa ndoa ukijua basi ni kama siko nini?
No, mbona unasema, mbona ukukatia mtu mwenye hakuwa na nywele?
Sasa ni juu ya hii mwaka sasa ni juu ya hii kazi imeenda juzi.
So mkimeet na yeye ulikuwa na nywele?
Eh, kubwa.
So ni yeye alikwambia unyoe?
Si aliniambia ni nywele. Pesa ya salon upewi. Ukipewa si enough. Mara unashukwa nywele unakaa nayo for hey, I had to kunyoa na nipake dye. At least nikikaa hivi nakaa
So umecheat juu ya nywele? Umecheat juu ya nywele?
sija cheat.
But you are donating, unafanya biashara za kudonate egg. Yeye amesema amekuwa akikwambia umzalie mtoto utaki.
Nitazaa mtoto nimlete ateseke.
Watafanya nini? Ateseke kiaje?
Nizae mtoto ateseke.
So that means umekuwa ukidanganya hiyo time yote, miaka 3.
Si mimi sijakudanganya.
Kunipotezea time.
Time gani?
3 years.
Na Tuko pamoja bado.
3 years. Tuko pamoja tunafanya nini? Kumaliza mattress bure. Eh?
Lakini si umekuwa ukiona hiyo pesa kwetu shago, ukipigiwa simu upeane kitu, mimi ndo I cover up.
Miaka 3 hata mabeshte wangu wote wako na watoi nini? Na kama sina nitafanyaje?
Napeana kitu. Lakini si mimi natuma.
Na kwani lazima nipeane kama sina?
No, si lazima utume, lakini auitishagwi daily. Lakini time unaambiwa utume, nani upeana pesa?
Lakini ile time nikipata sina tumanga.
Nishaipeana pesa nikasema si wewe umetuma. Natuma pesa na nasema ni wewe umetuma.
Si doma ni kusaidiana. Hiyo ndo kusaidiana. Sasa kusaidiana ni kusaidiana kuuza mayai. Sababu afadhali useme hauna pesa.
Mbona niseme sina pesa?
Sasa kama watu wanakosanga.
Watu wanakosaga lakini si daily. I have to do what I had to do to tupate pesa tukae vizuri.
Hakuna kukaa vizuri iko hapo.
Iko.
Unasikia? Mimi kwa hiyo ndo story mimi sitaki tena.
Nini hutaki?
Na tumali usinipatie ujinga hata eh.
Tuko in this sisi wote. Hiyo pesa nimekuwa nikitafuta.
Hatuko. Mimi siwezi Unanipatia pesa gani wewe? Pesa gani unanipatianga wewe? Shida ukiniambia kila time patie pesa, patie nini?
Lucy, ungeambia bwana wako unafanyanga biashara inakaa hivi na hivi na hivi. Badala ya kukuanga unafanya biashara and you're not telling your husband what you are doing.
Nimekuwa nikiuza hiyo mayai, Rick, na donate mayai nafanya nayo shughuli za nyumba.
Also cheating with Jakes.
Eh.
I'm not cheating. Jakes ni the doctor kwa hiyo process yote.
Au unaambia doctor namuita I love you.
Kuwi.
Sisi kwa umesema sasa hivi umekuwa umesema ati alikuwa anataka kumzalia ukakataa wewe.
Yes, nilikataa.
Ah, mimi usinipatie ujinga. Unaona hiyo ujinga unakuanga nayo mimi sitaki.
Nani ako na ujinga?
Sasa hizi pesa unipatanga na sanga ushinda ukiniambia hivyo.
Na si basi urudishe.
Usichukue. Mimi nashinda ukinisumbua hapo eh.
Hadi pesa si soda tu.
Pesa gani? Pesa gani unipatia eh?
Hadi kiatu umevaa.
Si uchukue maviatu, kwani maviatu ni nini?
Nani alinunua hii kiatu? Si ni mimi?
Ah, haya kwenda eh.
Haya.
Sasa hii ni aibu gani mnafanyishana seriously? Ken.
Eh.
Sasa hii ni mambo gani?
Aenda kwa hiyo Jakes wakauza nini?
Nisaidie na microphone yangu basi.
Aenda akauza nini na huko?
Sasa nakusaidia alafu unakuwa mkali all of a sudden unamtolea viatu za nini?
Kila mtu mzuri. Acha aende huko. Ah, aende, si lazima ni zake, si akae nazo. Unafikia niko na pia viatu hizo mbili peke yake.
Lucy, sasa hizi ni mambo gani mnafanyishana?
Ni mimi.
Wewe unauza, unafanyanga donation and you're not telling your husband.
Lakini pesa napeleka wapi? Si tuna
Pesa unapelekanga wapi? Sasa unamwambia hadi atoe viatu, ni wewe umemnunulia viatu.
si amesema atarudisha kitu nimenunua na hiyo pesa. Tauza tena.
Unakosa kumzalia juu ya?
Nazaa mtoto akule nini?
So issue ni kukula hapa.
Hatujakaa vizuri, hatuna nini. Tunazaa pia kwa rentals.
So try to make your husband understand then, so ujaribu ongee naye at least.
Acha akule kwanza. Akiwa hivyo.
So hiyo job iko na do?
Sana.
Bwanako anafanyanga nini? What is the main reason yenye imefanya hadi umfanyie hivi?
Si hata hakuna main. Mi nilikuwa na msupport. Pesa yake si enough, job yake si, anaweza kaa wiki kwa nyumba. Tutafanya nini? Na anataka mtoto na wiki yako kwa nyumba.
Kai. Chukua viatu zake umpelekee please.
Atakuja, acha akule kwanza. Acha niziweke hapa.
Hivi ndio mnaishigi?
Naishigi hivi. Naishigi vizuri.
Ha. Acha mimi niwaache basi. Atakula, umesema atakula na kujia vitu zake.
Atakula.
Na si ungechukua uende uongeange na yeye. Why are you taking advantage of maybe him because ni mcool?
Ningekuwa na take advantage, ningeuza mayai nitoke niende. Akae peke yake.
So unalalanga na Jakes, huyo daktari.
No.
Si amekwambia I love you.
Lazima like mtu anakwambia I love you, lazima mlale na yeye.
Okay, unaweza love mtu bure.
Huwezi love mtu bure, lakini sasa yeye lazima aseme juu alikuwa anataka mtoto. Lazima sasa akuwe msexy romantic huko, lakini hiyo ni shida yake pia. Cha kwanza nishughulike na yeye. Mtu anasema ananipea dola alafu nimenyoa.
We. We. Mimi wacha niwaondokee sababu Mpelekee viatu zake, endeni mkiongea mkaongee. Na msipigane please.
Hatuwezi. Kubeba hii soda yetu.
Na hiyo ina solo usimwachie.
Yeah, wait.
We? Hey. Mi nda date dem sura mbaya. Hawa marembo sitaki.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.